Mabadiliko ya utendaji kazi ya taasisi yenyewe, hasa kwenye sekta yenu ya uchunguzi, uwe mchunguzi mkuu au mchunguzi msaidizi. Lakini muhimu zaidi ni utunzaji wa siri ya serikali kwenye idara zenu. Ndugu washiriki, rushwa tunatamka pia kuwa ni janga la kidunia ambalo kwa nchi zinazoendelea inachochewa sana na umaskini uliokithiri, ujinga na mmomonyoko wa maadili. Sisi kama taifa, eneo hili lazima tulisimamie la maadili. Rushwa ni janga linalotokana na kuahidi, kutoa, kupokea au kushawishi moja kwa moja na kupitia wakala ambao pia wanatumika, nayo pia inatengeneza rushwa. Baba Paroko alipokuja hapa amesema toka amefika hapa ameona na yale maonyesho ameyaona namna mnavyoweza kupambana na wale ambao wanakuja kuzuia namna mtakavyofanya kazi, namna mtakavyofanya kazi. Lakini alitamani sana kuona namna ambavyo mnaweza kuzuia watoa rushwa na wapokea rushwa, washawishi na namna yale washawishi wanavyokubali rushwa. Hiyo muibebe na muifanyie kazi. Si lazima tena mrudi chuoni, lakini nenda mahali penu pa kazi, mkae muweke mkakati na mjipange namna ya kufuatilia maeneo yote yenye ushawishi wa rushwa, namna ambavyo watu wanalazimika kutoa. Kwa nini mtu anatoa rushwa? Nyie sio desk officers, nyie ni field officers mnaopaswa kwenda vijijini kuelimisha umma, huku pia mkiungana wananchi katika kudhibiti ushawishi na utoaji rushwa. Na kamanda wa TAKUKURU nchini, hili muhimu likasisitizwa kwamba badala ya kukuta watumishi wa TAKUKURU wako ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni wiki nzima, tunatarajia mpite huko muone mazingira hayo. Mkisha dhibiti hakutakuwa na mtoa rushwa. Na pale ambako mtaona kuna ushawishi wa rushwa, mmeshapewa misingi na mnazo sheria za kusimamia rushwa. Kwa hiyo nendeni mkatekeleze wajibu huo. Watumishi wala rushwa tulionao ndani ya serikali ndio ambao pia wanasababisha kukosekana kwa mgao sahihi wa rasilimali au keki ya taifa kwa Watanzania wote. Taasisi inayo jukumu la kusimamia mgawanyo wa keki hii imfikie kila Mtanzania, tena bila masharti. Watendaji wetu, nenda mkatoa na wananchi, nendeni mkaelimishe. Kwa wale mnaoweza kutoa elimu, fanyeni hivyo, na hasa wakati huu wa mabadiliko ya sayansi ya teknolojia ambako sehemu kubwa mawasiliano yanakwenda kwa mitandao. Hii inasababisha baadhi ya mambo tusiweze kuyafikia. Kwa ni jukumu lenu kwenda na wakati, kwenda na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia kwa lengo la kudhibiti mianya yote inayopelekea kuwa rushwa. Vitendo vya rushwa vinasababisha uchepushaji wa rasilimali kutoka kwenye matumizi sahihi na kuathiri haki za kiraia. Katika utumishi wa umma, rushwa inavuruga ushindani wenye usawa na inaathiri rasilimali watu ya nchi kwa kuwapa nafasi wasio na sifa na kufifisha ari ya wenye uwezo katika kutoa huduma kwa wananchi. Kukosekana kwa usawa katika mgawanyo wa rasilimali ya taifa na uwezo wa kunufaika na huduma za umma kunasababisha vile sintofahamu kwenye maeneo kadhaa. Lakini kupoteza ari miongoni mwa wananchi na kuharibu misingi inayounganisha wanajamii, hili nalo ni jambo ambalo lazima tukalisimamie. Taka wananchi wajenge imani kwa serikali yao katika kutoa huduma. Pale ambako wanastahiki ya kupata huduma hiyo waipate. Nenda kwenye maeneo ya utoaji huduma, kwenye sekta ya elimu, afya, maji, huduma nyingine zote, mjiridhishe kwamba huduma hii inawafikia Watanzania bila ya kuinunua kwa njia isiyo rasmi.